Lakini wengine watoro watoro Mufti Simba kila Jumamosi na Jumapili darasa lipo.
Ehe, wengine wasubiri
Kila Jumamosi na Jumapili darasa huwa lipo. Sasa ndio hawa wanafunzi. Sheikh katoka muda si mrefu. Kwa hiyo wasalimie, kama una neno kidogo waambie bwana.
nimetoka naye. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pili ni kuwapongezeni nyinyi. Wanasema walaysa alkhabaru kalmuayyan. Tumekuwa tukiona kwenye mitandao darasa hizi tukitamani na hata kuambia baadhi ya mama zetu kule, dada zetu, jamani, nendeni Shinyanga Mufti Simba mkajifunze. Kujifunza ni kuja kuona namna ambavyo wenyewe mmeshika dini na mnaisoma dini yenu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana, lakini kuwapongeza walimu, mashehe zetu akiwemo Sheikh Balusa bin Khamis, Sheikh Zaidi Tambo Chichi na walimu wengine ambao tunaona, maana tunaona darasa za watoto, tunaona darasa za kina mama, tunaona darasa za watu wazima usiku, kina mzee Alei tunawaona. Sasa ilikuwa tujashuhudia kwa macho yetu, ila tunaona kwenye mitandao, lakini leo tumeona wenyewe. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza nyie wasomaji na wale wanaosomesha, lakini nawapongeza sana mashehe zetu hawa kwa sababu unaweza kuwa shekhe kazi yako ni kusema tu, lakini hutendi. Kwa hiyo na hakuna jambo kama hutendi. Na Uislamu wenyewe umetuhusia kutenda. Hata Mungu akasema lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema msioyatenda? Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, ni madhambi makubwa kwa Mungu kusema usiyoyatenda. Sasa ndugu zetu hawa kina Sheikh Zaidi na Sheikh Bali wanasema wanachokitenda, na leo nimeona jambo la ajabu kwa ukanda wetu sisi huku kumkuta mwanamama anaweza kuandika maandishi kama haya, vitendo vya lugha ya Kiarabu, talibu talibatun, alimun alimatun, fadilun fadilatun. Unaona hichi ni kitu kikubwa sana, yani maanake kuna kazi kubwa imefanyika hapa Shinyanga. Kwa hiyo tuendelee kuwatia moyo na kuwaombea Mungu. Mwenyezi Mungu awabarikie na Mungu awahifadhi na mshikamane na kuisoma dini.
Amin. Amin.
Inshallah niishie hapo na niwashukuru. Nimefuatana na ndugu yangu Al-Ustadh Bakarani.
Umeandika mwenyewe? Umeandika mwenyewe?
Asalamu alaykum wa
Ah, Sheikh, moja mwandiko wa mwanafunzi mtu mzima huu hapo.
Mashaallah. Mwanafunzi mtu mzima yeye mwenyewe, mashaallah.
Kaandika hapo.
Sasa haya huwezi kuyapata baadhi ya maeneo. Baadhi ya maeneo mama zetu wanaweza kuwa wanasoma, lakini uwezo kama hivi kufikia hatua hizi ni hatua kubwa. Na sio mama tu, hata watu wazima maustadhi kuandika nako ni kazi. Kwa mimi nawashukuruni sana. Asante.
Mila Isa Shabani Simba.
Mashaallah.
Mtoto wa Mufti, marehemu Mufti Issa Shaaban Simba.
Ndiyo.
Tatambulisha wachache tu. Lakini pale kuna mke wa Mzee Alei, bi mkubwa pale, Bi Khadija mzee. Pale pale mke wa Mzee Alei.
Mashaallah. Mama yetu.
Tunaye Hajati Mwamvua Jilumbi, bi mkubwa hapo jirani ya yule pale.
Wallahi.
Alikuwa rasi wa mkoa wa Shinyanga, akawa rasi Simiyu, ni rasi mstaafu, lakini tuko naye darasa.
Ndiyo. Ndiyo. Shika dini.
Tunaye Bi Hajati Maliwaza Mikidadi, huyu mama yake na Dr. nani, Dr. Kawambwa, daktari bingwa wa upasuaji Muhimbili.
Ewa.
Mama yake mzazi huyu hapa Bi Hajati Maliwaza Mikidadi.
Ewa Allah. Mashaallah.
Sawa, hao ni wachache tu, wengine hapa kwa niaba. Tunaye Bi Masabila pale. Bi mkubwa huyo ni mtu mzima, lakini amechacharika kweli kweli mpaka kufikia hatua hii. Na wote hao unavyowaona wameanzia alif b t mpaka sasa wanasoma Yasini, wanasoma Kafi, wanasoma sasa hivi wako sura, mko sura Tahrim juzuu ya 28. Wameanza alfabeti hapa hapa. Sasa hivi wanasoma Yasini, wanasoma Kafi, na kwenye mtiririko ule wa kawaida wa barnamaji ya kuanzia Alfabeti mpaka amma mpaka juzuu ya Tabaraka mpaka wako Qad Samia Suratu Tahrim.
Na mna muda gani darasa hiyo?
Nadhani mwaka wa pili ile darasa la Qur'ani, kama sio mwaka wa pili wa tatu. Kama sio mwaka wa pili wa tatu. Tunasoma kila siku sisi wenyewe, kila siku asubuhi, Jumamosi, Jumapili vipindi vingine vya lugha, fiqh, tauhidi.
Na walimu mnasimamia nyewe wenyewe asubuhi, yani Jumamosi na Jumaa, kwa maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi wanasoma.
Ni Qur'ani tu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi ni Qur'ani tuna ahkam. Lakini Jumamosi, Jumapili kama leo ni tauhidi, lugha na fiqh. Na
Hapa wako wanaona wako kama 12. Mwitikio huo unazidi au unapungua?
huwa wanazidi, wanakuwa tu watu wanaudhuru, lakini huwa wanazidi. Huwa wanafika hata 30 40. Mbona nitawawi?
Kwa wiki wanasoma siku ngapi?
Kwa wiki ni siku 7. Kwa wale ambao si wafanyakazi siku 7.
Wanapokuja wale ambao wamepitwa sasa, au na wenyewe wanaondoka kwa staili yao.
Wale ambao kwenye darasa la Qur'ani, kwenye darasa la Qur'ani wale wa Qur'ani kila siku lazima waje, labda wawe na udhuru. Wale ambao Jumamosi Jumapili ni wale wafanyakazi ambao wao wanakwenda kwa mujibu wa ratiba zao. Lakini wale wanaokuja kila siku, wao kila siku wanapata, wanapiga hatua. Na sasa hivi wamefikia hatua kwa uwezo sura moja wanaweza hata ndani ya siku 3 wakaimaliza sura nzima.
Mfumo wa kuwafanya wasome kuanzia ile umesema walifu, walianza alifu, walisoma ile ile utaratibu wetu wa Abjadia, au namna gani uliitumia kuwafanya wafike hapo?
Kuna namna ya usomeshaji. Yaani kuna mbinu tulizozitumia ambazo ziliwasababisha yani wasichukue muda mrefu.
Ndio,
Yuko dada mmoja sema leo akuja, yeye ni msilimu kabisa. Msilimu kabisa na hana mwezi.
ndio.
Angekuwepo hapo ungekuwa ungemshuhudia anaandika vizuri na ameshaanza kusoma maneno ambayo ukiandika hapa anasoma. Kuna mbinu ambazo tunatumia namna kusomesha hawa hata wale watoto wadogo wale.
Sisi kama watu wa Mwanza, maana hapa tumekuwa tunakuja kusoma, tunaweza kupata hizo mbinu au basi inshallah khair.
Utapata tu. Yaani mbinu hizi wazee kama hao kuweza kusoma zipo kwa muda mfupi.
Yeah. Inshallah.
Hapa wanaandika na wanasoma, kusoma na kuandika. Bi Masabila, daftari lako iko wapi?
Hongera sana.
Lete Bi Masabila Sheikh aone daftari lako. Wewe ni mtu mzima na umejifundisha alfabeti hapa hapa, kusoma na kuandika umejifundishia hapa hapa. Memkwa.
Zamani kulikuwa tuna kitu kinaitwa ngumbaro, eh?
Bi
Nimekaa nyumbani nao lakini siipindi.
hata la imeandika Kiarabu. Bila hata bihajati hapo daftari lako.
Nimesahau.
Na umekuja nalo? Bihajati hapo.
Hili tu ni la majina
Nataka lile la Kiarabu. Ili tuangalie la mwanamama kile kidogo bado kijana kijana, nataka la wazee, daftari la wazee. Daftari la wazee shehe aone.
Watu wazima.
Limeandikwa na mzee.
Kaandika Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Sura za kuhitimishia. Kaandika mwenyewe kwa wino.
Allahu akbar.
Huu ni mwandiko wake mwenyewe kajifunza.
Mama mtu mzima, jambo kubwa sana kwa kweli.
Bihajati na daftari yake kaandika mwenyewe.
Allah kaandika surati an-Nasr. Bismillahir Rahmanir Rahim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahu barik. Mungu akubariki wal jamali wa taysir kila asir wa dafa al-bala. Wa niyatu ziyadatu al-ilm al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana zidna ilma warzuqna fahma, rabbana zidna ilma warzuqna fahma, rabbana zidna ilma warzuqna fahma.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma irfa' 'anna al-bala wal balwa, irfa' 'anna al-bala wal balwa, Allahumma irfa' 'anna al-bala wal balwa, wansurna min kulli sharr, wahfazna min kulli sharr, wahfazna min kulli 'aib, wahfazna min kulli sihr برحمتك يا ارحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Amin.
Kaeni chini. Jamani, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, huyu aliyopo mbele hapa anaitwa Sheikh Hassan Kabeke. Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Semeni Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Kaja hapa kwenye maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakayofanyika leo kule Ngokoro Firdausi. Sawa we? Sasa Sheikh kaja akaona aje awasalimie. Sawa? Aje awasalimie. Nyinyi sasa mumkaribishe kumwombea dua kwanza Yasini hapo. Funueni masafu msomee Yasini haya chache, alafu muombee dua. Njoo mchukua benchi pale mje kupiga tena. Njoo chukua benchi hapo. Alafu hiyo benchi kwa la mwisho. Au njoo. Inna illa takdhibun. Sadaqallahul azim. Fidaus tupe dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi biqadri hubbika fihi wa bijahihi farrij
Amin. Amin.
Amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad.
Amin.
Wa ala alihi biqadri hubbika fihi.
Amin.
Wa bijahihi farij anna ma nahnu fihi.
Amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad.
Amin.
Wa ala alihi biqadri hubbika fihi. Wa bijahihi farij anna ma nahnu fihi.
Amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad.
Amin.
Wa ala alihi biqadri hubbika fihi. Wa bijahihi farij anna ma nahnu fihi.
Amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Wa ala alihi biqadri hubbika fihi. Wa bijahihi farij anna ma nahnu fihi.
Amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad.
Amin.
Wa ala alihi biqadri hubbika fihi.
Amin.
Wa bijahihi farij anna ma nahnu fihi.
Amin.
Bisirri bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim.
Amin.
Wa biman ikhtartahu linnubuwwati war risala.
Amin.
Min khalqika ajma'in.
Amin.
Wa bijami'i ma jaa bihi sayyiduna Jibril alayhi salam.
Amin.
Tanzil al-azizir rahim.
Amin.
Wa bikhafiyyi asraril hurufi wal asma'i wal kalimati tamma.
Amin.
Wa ma adhartahu fil wujudi likulli mawjud.
Amin.
Min al-ayati al-bayyinati wadh-dhikri al-hakim.
Amin.
Wa bikhafiyyi lutfika al-mutanaffisi an kulli mahmumin wa makruh.
Amin.
Ya mufarrij ya mufarrij ya mufarrij ya mufarrij farrij anna ma nahnu fihi.
Amin.
Subhana mujri al-ma'a fil uyun.
Amin.
Subhana al-alimu likulli maknun.
Amin.
Subhana al-mukhallisu an kulli madyunin wa mahzun.
Amin.
Subhana man ja'ala khaza'inahu baina al-kafi wan nun.
Amin.
Allahumma as'aluka wa atawajjahu ilayka bihabibika wa nabiyyika wa rasulika sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin. Amin.
An tusakhkhira li qalba man ahwajtani ilayhi.
Amin.
Wa an takfiyani sharra man yaqdiru alayya wa la aqdiru alayhi.
Amin.
Ya man biyadihi malakutu kulli shay'in.
Amin.
Anta al-alimu bihi wal qadiru alayhi.
Amin.
Wa as'aluka bihurmati al-Qur'ani al-karim.
Amin.
Wa bisirri alladhi awda'tahu fi surati Yasin.
Amin.
Wa bihaqqi man anzalaha wa man nazala biha wa man anzalta alayhi.
Amin.
An tusakhkhira li quluba man ahwajtani ilayhi.
Amin.
Biamrika jami'a al-matalib.
Amin.
Waj'alni fi kulli amrin wa shiddatin ana al-ghalib.
Amin.
Wa kun alayya ya sayyidi bi sur'ati al-ijaba.
Amin.
Allahumma istajib du'ai.
Amin.
Wa haqqiq fika rajai.
Amin.
Wa adkhilni wa adkhil dhurriyyati wa kulla man tahutu bihi shafaqatu qalbi.
Amin.
Fi hirzi lutfika al-masun.
Amin.
Waqini sharra ma yakunu qabla an yakuna.
Amin.
Sirri qawlika innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sayyidina Muhammad al-ummi Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Sheikh, tunakushukuru kwa kuja kutembelea darasani letu. Hawa ni watoto changanyiko. Kwa mfano huyu yuko darasa la pili shule ya msingi, lakini ana uwezo wa kusoma, kumwandikia kama hivyo amekusomea Yasin, lakini yuko darasa la pili shule ya msingi. Wengine leo wameenda shule, bado tuna athari zile za Jumamosi, Jumapili, hasa Jumamosi, bado baadhi ya walimu wanatuchukulia wanafunzi wetu. Kuna wengine hawakuja hapa, Ambao mwenzake na hawa na huyu hapa. Huyu yuko form 2. Yuko form 1 eh? Form 1. Na hawa ni wanafunzi wa sekondari na wenyewe wana vipindi vyao. Tuliamua tuwakusanye wanafunzi wa sekondari. Jumamosi, Jumapili waje wapate vipindi. Wenyewe darasa lao walikule, sema tu leo wengine hawakuja. Kwa hiyo walikuwa na kipindi na shekhe cha fiqh, wakaona waje, lakini darasa lao huko kule. Na wenyewe tumeanza alfabeti. Hapo walipo ndani ya mwezi mmoja, yani wiki 4 tayari wako juzuu. Hawa hapa. Leo walikuwa waanze juzuu, tayari wameshamaliza alfabeti, wanajua kusoma na kuandika ndani ya wiki 4. Sasa sema tu leo hawakuja, lakini na wao wana darasa lao hilo la wanafunzi wa sekondari. Kwa hiyo hapa kuna mchanganyiko, darasa la kwanza, kuna chekechea humu, kuna la saba wala ngapi, na wengine leo wameenda shule kwa sababu walimu tena bado wanatuingilia katika siku zetu za mapumziko. Kwa hiyo karibu sana Sheikh.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Awali tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimfikie bwana wetu kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Utulivu, utulivu.
Pili, nitoe shukurani kwa uongozi wa Masjidi Mufti Issa Shaabani Simba kwa kuwa na utaratibu mzuri wa aina hii ambao kwa hakika kumbe hapa Mufti Simba tunaposema ni chuoni au kwa sisi watu wa Mwanza hawa ni walimu zetu, ukweli unabakia hivyo, ni walimu, kwa sababu niliyoyashuhudia leo kwa macho yangu hayana ubishi, nimeyaona mwenyewe. Natamani, nilikuwa naongea na katibu wangu hapa Al-Ustadh Bakarani bin Umar, ninatamani atengeneze utaratibu ndani ya wiki moja mbili, manake mimi huwa napenda mambo ya kujifunza, mambo ya kuiga. Kitu kizuri usione aibu kuiga au kujifunza. Kilichonifurahisha ni namna ya mfumo wa kufundisha na mtoto kuelewa kwa haraka ndani ya muda mfupi. Ule utamaduni wetu wa kuendelea kusoma alif b t th, baada ya hapo unakuja alfathaa, baada ya hapo a i u, baada ya hapo ini, baada ya hapo ana, auna, una, aina, baada ya hapo kala na kadhalika na kadhalika, au anakum, abu tauthi jaiha.
Daftari lako la kubandika.
Inaonekana wenzetu utamaduni huo wanao, lakini kuna kitu wamekiongezea kinasaidia kufanya mtu afahamu Qur'ani kwa haraka. Na nimepitishwa pia kuona hata darsa ya kina mama, sikupata kuona kitu kama hichi pale. Yuko mpaka mama aliyekuwa rasi katibu tawala wa mkoa yuko pale na yeye anasoma Qur'ani na ndani ya muda mfupi anaitambua Qur'ani yake. Kumbe na sisi watu wa Mwanza tunaweza, lakini sio kuweza kwa kukurupuka. Sisi kule Mwanza tuna taasisi yetu inaitwa UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa, lakini pale BAKWATA mkoa tuna idara inaitwa Idara ya Elimu Madrasa. Nachukua ahadi hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya walimu wetu wa Mufti Issa Shaabani Simba, ndani ya muda mfupi nitatengeneza timu maalum na nitaiongoza mwenyewe insha Allah kuja hapa, na nitakuja na baadhi ya kina mama tuje tustadi, tuone wenzetu wamefanyaje, wamefikia wapi na kwa nini wamepata mafanikio haya. Na kwa dalili inavyoonekana hawana haraka. Nimeuliza pale, nimeambiwa ni ile darasa linakaa miaka miwili mitatu, lakini ukiangalia tunafuatilia kwenye mitandao, kuna darasa hili la watoto, kuna darasa la kina mama, kuna darasa la watu wazima.
Miwili au mitatu
Huwa namuona mpaka baba yangu mzee Alei usiku anasoma. Lakini Sheikh Zaidi Tambwe ana kitu kikubwa amefanya na Sheikh Balusa kuwasomesha vile vitu muhimu. Mfano kina mama wazee, nyie mnajua surati Yasin, kina mama wanajua suratul Kahf, Mambo ambayo katika jamii zetu yamepotea. Sisi huko nyuma, Suratul Kahf ni sura inajulikana, inasomwa siku ya Ijumaa sana. Surati Yasin ni Ruhul Quran, Ikhlasi. Hizi ni sura mtu anatakiwa uzijue hata bila kusomeshwa. Kumbe jambo hili hapa Mufti Simba linafanyika. Kwa hakika nimevutiwa sana. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Sheikh Balusa bin Khamis na kumpongeza Sheikh Zaidi Tamu Chichi almaarufu Sky Master na uongozi mzima. Nimemkuta na dada yangu pale Binti Isa Shaabani Simba, yeye ni mwalimu pale. Nimeshangaa kukuta mama mtu mzima anasoma Qur'ani, lakini anaweza pia kuandika kwa hati nzuri, sio ile karmiti, hati nzuri yenye kupendeza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi na kuwapongeza na kuwatia moyo kwamba waendelee. Kumbe yale tunayoyaona hata kwenye mitandao bado ni machache, yanayofanyika hapa Mufti Simba ni mengi na makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tunachukua ahadi. Sheikh Zaidi, umeuwasha ubongo wangu, umeuwasha moyo wangu. Niahidi tu kwamba naomba utukubalie, tunaenda kujitengeneza ili tutengeneze timu. Tutakuja hapa kustadi, tena sitaki tuje kwa haraka. Tutakuja siku mbili, itakuwa Jumamosi na Jumapili, ili mtupangie ratiba nzuri leo tuone nini kwa utulivu. Maana hii sasa itakuwa ni safari ya kuja kujifunza katika masala ya kiilmu. Tunaamini na nyinyi mtakuja kujifunza mengine mazuri kule kwetu, kama tulivyokuja kujifunza kwenye mambo ya maendeleo kata ya Mufti Simba. Sasa tutakuja kujifunza kwenye madrasa hii ambayo inasimamiwa na Sheikh Bali na Sheikh Zaidi juu ya masuala ya usomaji wa Qur'an. Yatakuwa ni mambo hayo mawili tu, sababu Mtume amesema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyesomesha Qur'ani, aliyojifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Si mbora wenu, hakuna mahala mtu akasema mbora wenu mtoa mawaidha, mbora wenu simfanya hivi, mbora wenu mwenye cheo kikubwa, mbora wenu mwenye hela nyingi. Mbora wenu aliyeisoma Qur'ani akajifundisha Qur'ani kisha akafanya kazi ya kuifundisha. Hii inaonyesha kwamba hawa ndugu zetu wawili na wengine kwenye kamati yao ni wabora kwetu. Tuwaombee Mungu, Mungu aendelee kuwahifadhi, Mungu awalinde na Mungu aendelee kuwajalia kazi hiyo wanayokwenda nayo na kasi wanayokwenda nayo, juhudi wanayotumia, Mungu aitimize na wafikie malengo wanayotaka. Baada ya kusema haya, nimalize kwa kuwashukuru nyinyi watoto wangu, miongoni mwenu wajukuu, kwa namna mnavyoitikia masomo na huo wito kwa wazazi wengine. Nimeona hapa watoto mmekuja mko vizuri, wasafi, kila mmoja ana mifuko yake, ana madaftari yake. Hii ni ishara kwamba wazazi wa Shinyanga wameitikia Qur'an. Na inawezekana tukatamba sana kwenye mitandao kwa mambo mengine, lakini hili kumbe tulikuwa hamjalitumia. Nimuombe Sheikh Zaid na hili lionyeshwe, kwa sababu linapoonyeshwa sio ria. Yaani tunapoonyesha ni targhibu. Unajua watu wasichanganye vitu. Kuna ria, kuna targhibu. Hii ni targhibu, tunamfanya mtu mwingine apende na aone hii juu. Sasa hebu ona, kama mimi nisingekuja hapa leo kufanya ziara, nisingejua haya. Sasa tuwaonyeshe watu kazi zinazofanyika, wala sio haramu, wala asitorokee mtu akasema unaona sasa wanajionyesha, wanataka kujitangaza. Hapana, lengo letu ni kuwafanya wengine waige kitu kizuri. Tumeambiwa na Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume ni kiigizo kwetu. Atakuwaje kiigizo kama hatukumsoma, kama hatukumjua? Lazima tuijue tarehe yake, maanake kujua ndio kutafanya tuige. Na sisi kule kuja kwetu au kuona kwetu hizi juhudi, watoto wanakuja darasani wamekaa kwenye viti vizuri, wamewasafi watoto, hamna mtoto mchafu hapa, unaona raha, wana madaftari yao. Haya ni mambo yanatakiwa yarushwe, yaonyeshwe, yatangazwe, na inshallah na sisi tumeitikia, tutakuwa wanafunzi wa kwanza kuja kujifunza hapa. Baada ya kusema haya, namuomba Mungu ajalie uongozi mzima wa mkoa wetu wa Shinyanga katika swala la dini, katika swala la serikali, katika swala la vyama vyetu, basi na tusiache kumwombea rais wetu. Na nyinyi watoto mna baraka nyingi, humu wako mayatima na hapa mnasoma Qur'ani, basi msiache kwa muda mkiwa mnafanya dua. Kama leo mmenifanyia dua nimeshukuru, na inshallah kesho nitapita tena hapa nipate dua, maki si watu wa dua. Lakini msiache pia kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kuiombea nchi, Mungu aidumishie amani yake, lakini kumwombea Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mkwali. Hawa viongozi watu waombee sana Mungu, na mimi aniondolee maradhi na dawa tunazotumia zinipoe, na inshallah kesho nimeahidiwa tena leo tarehe 27 nimekuja hapa, na kesho inshallah 28 ya mwezi huu wa 7 2024 nitakuja tena.
Wakati naondoka, ili mnifanyie dua ili nipate baraka zenu. Naamini baraka hapa zipo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu umeandika nini? Lama hapo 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 hapo. Mashaallah. Umeandika nini? Ali ya
Wengine wanasoma alfabeti na kuziandika, wanafundishwa na kuandika.
Mashaallah. Hongera. Ehe, na wewe umeandika nini? Hii nini? Umeandika kulia dereva. Mashaallah. Ehe, wazee vipi? Hapo umeandika nini?
Basi matayasara kwa niaba.
Asante, tunashukuru sana eh. Mungu awabarikie. Sheikh, tunashukuru bwana.
Haya, hapa ndio ukarabati unaendelea sha.
Ndio. Huu ndio ule ukarabati wetu tuliona. Basi tunaombea Mungu, Mungu awabarikie na Mungu awezeshe msikiti wetu umalizike vizuri, na inshallah kwa kazi mliyoifanya tarajieni pepo.
Inshallah. Inshallah. Amin. Inshallah. Amin.
Kwa sababu tumeambiwa na Mtume, mambana lillahi masjida banallahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, Mungu mjengea nyumba peponi.
Amin.
Sasa kujenga kuna mambo mengi, hata kule kusimamia ni katika sehemu ya kujenga. Hizi ndio juhudi tunazotaka, tunataka BAKWATA ya aina hii.
Inshallah.
Inshallah Mungu awezeshe bwana.
Amin.
Huu msikiti una tarehe kubwa, lazima upate.
Naam.